Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam akiwa ameambatana na katibu mtendaji wa sekretarieti ya AFCFTA Wamkele Mene amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Septemba 12 mwaka huu anatarajiwa kufungua mkutano wa wanawake na vijana katika biashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika, ambapo katika mkutano huo pia unatarajiwa kuhudhuriwa kwa washiriki wapatao 500 ambao ni pamoja na viongozi mbalimbali. Taarifa hii imeandaliwa na Mudi TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Secretariat ya Eneo Huru la Biashara Afrika, Africa Continental Free Trade Area Secretariat imeandaa mkutano wa wanawake na vijana katika biashara chini ya mkataba wa Eneo Huru la Biashara Afrika utakaofanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 14 Septemba 2022 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu unatarajiwa kufunguliwa rasmi tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2022 na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mhamasishaji wa wanawake na vijana katika biashara barani Afrika kupitia mkataba wa Eneo Huru la Biashara Afrika. Mkutano huu unatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 3 mfululizo na utahitimishwa tarehe 14 Septemba mwaka 2022, ambapo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atakuwa mgeni rasmi kwenye uhitimishaji wa mkutano wetu huu. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu unalenga kuwakutanisha pamoja wanawake na vijana wanaojishughulisha katika biashara, ambapo watajadiliana, watabadilishana uzoefu na njia za kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo katika kufanya biashara ndani ya bara letu la Afrika. Hii ni hatua ya kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki kikamilifu katika biashara na katika mchakato wa kuanzisha itifaki ya wanawake na vijana katika biashara inayoandaliwa na Secretariat ya Eneo Huru la Biashara Afrika kwa kushirikiana na nchi wanachama wa AFCFTA. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya mkutano wetu huu ni wanawake na vijana, injini ya biashara chini ya mkataba wa Eneo Huru la Biashara Afrika. Ni kwa Kiingereza Women and Youth, the Engine of AFCFTA Trade in Africa, ambayo inafafanua kwa usahihi jukumu kubwa walilonalo wanawake na vijana katika kukuza uchumi wa Afrika na dunia yetu kwa ujumla, na umuhimu wa kuwawezesha wanawake na vijana katika kushiriki na kutumia ipasavyo fursa za biashara katika eneo huru la biashara Afrika, katika kuongeza ajira na kukuza uchumi imara kwa taifa na jamii yote inayotuzunguka kwa ujumla wake. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu unatarajiwa pia kuhudhuriwa na washiriki wapatao 500 ambao miongoni mwao ni pamoja na viongozi wakuu mbalimbali wanawake katika ngazi ya maraisi, maraisi wastaafu, makamu wa rais, mawaziri wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali za kimataifa, watu mahiri katika biashara na uwekezaji, mawaziri wanaosimamia sekta za biashara na masuala ya jinsia na wanawake, vijana na wafanyabiashara wakubwa wanawake kutoka bara zima la Afrika. Sambamba na mkutano huu, kutakuwa pia na maonyesho ya wafanyabiashara yanayohusisha wafanyabiashara wanawake kutoka katika mataifa yote 55 ya Afrika ambao ni wanachama wa eneo huru la biashara Afrika. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu wa wanawake na vijana katika biashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika ni mkutano wa kwanza kufanyika tangu kuanzishwa kwa mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Hivyo ni fursa kubwa kwetu sisi wa Tanzania kwa kupata mkutano huu ambao ni wa kwanza kabisa unazinduliwa ndani ya taifa letu, nayo ni kumpa heshima kubwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kama mhamasishaji wa biashara kwa vijana na wanawake ndani ya bara la Afrika. Hivyo kwa ujumla wake, ukiwa ni mkutano wetu wa kwanza wa aina yake, mkutano huu utatoka na mapendekezo ya kisera na kimkakati madhubuti kabisa ya kuimarisha uwezo wa wanawake na vijana kuzitumia fursa zinazotokana na mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Mkutano huu utajadili mada mbalimbali ambazo zimeandaliwa vizuri kabisa, na ningependa kuzitaja mada hizi ili tuwe na uelewa wa pamoja. Mada ya kwanza ni changamoto wanazokumbana nazo wanawake na vijana katika biashara za mipakani, yaani reflecting on challenges women and youth face in cross-border trade in Africa. Ya pili, mada tutakayoongelea baada ya kuona hizi changamoto, tutaongelea namna sasa ya kumsaidia mwanamke na kijana ambao ni kichocheo katika sekta ya ubunifu barani Afrika, yaani supporting women and youth as drivers of creative industry in Africa. Mada ya tatu ni namna ya kutumia nyenzo za kidijitali za biashara ili kuimarisha ushindani wanawake na vijana katika soko la eneo huru la biashara Afrika, yani leveraging digital solutions to trade to enhance women and youth's competitiveness in the AfCFTA market. Mada ya nne ni namna ya kusaidia urasimishaji wa biashara za wanawake na vijana ili waweze kunufaika zaidi na mkataba wa eneo huru la biashara Afrika, nayo ni Women and Youth in Informal Cross-Border Trade, Supporting the Formalization of Women and Youth in Trade for Greater Benefit under AfCFTA. Mada ya tano nayo itakuwa ni majadiliano kuhusu itifaki ya wanawake na vijana katika biashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika, yani Youth Roundtable on the AfCFTA Protocol on Women and Youth in Trade. Kama mnavyojua, protocol hii au itifaki hii ndiyo inajadiliwa na tunataraji ndani ya muda mfupi wakuu wa nchi watakapokaa mwezi wa 11, basi itifaki hii tuweze kuihitimisha. Watanzania tumepata fursa ya kuwa ni washiriki wa kwanza na waandaaji wa mkutano huu. Kwa hiyo tunaamini itifaki hii itatoka na mwelekeo mzuri sana kwa ajili ya wanawake na vijana wetu. Na mada ya sita na ya mwisho ambayo zitahusika ndani ya siku hizi nne ni kuimarisha ushirikishwaji wa wanawake na vijana katika masuala ya fedha, yani promoting financial inclusion for women and youth in trade. Hakuna biashara bila fedha, lazima tuongee kuhusu fedha na jinsi gani wanawake na vijana wataweza kupata fedha kwa ajili ya kuendesha biashara zao na biashara zenyewe ziwe ni endelevu. And now is the turn of my brother, His Excellency Wamkele Mene, to have some words with Tanzanians through the media in front of us. You are most welcome, brother.
Thank you very much.
Sorry, some seconds, please. Some seconds.
Thank you, Honorable Minister. It's a pleasure to be back here in Dar es Salaam. I think this year, this is my third visit. I want to thank the government for agreeing to host this event here. Of course, Her Excellency the President, we discussed this some months ago when she was In Ghana, in Accra, when she came to visit us with the Honorable Minister, we discussed convening this conference here in Dar es Salaam. I am truly grateful that the United Republic of Tanzania has welcomed us for this event. So, Honorable Minister, I'm very happy to be here. I want to thank you. I want to thank the government of the United Republic of Tanzania for hosting us. It is a historic event. It is the first of its kind. It has never happened before. And so it is incumbent upon us to make sure that not only the outcomes of the conference, the discussions, but to make sure that we take concrete action as an outcome of this conference. Once again, I want to thank you very much, and I want to thank you also for being here today. Thank you.